Nataka niseme Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, asante kwa kufanya haya. Maombi yetu wana Yanga ya kuishusha Simba na kuinua Yanga yatimie mpaka miaka 40. Tumeomba 40 tu ndio Simba tena simame. Kama nyinyi mmeangalia kwenye mtandao wiki iliyopita Jumapili, nimeweka ahadi ya kukatwa kipande kimoja changu cha kalio. Hiyo ahadi sijui kama mmeiona au mjaiona.
Tumeiona.
Na hiyo ahadi itekelezwe na serikali. Nimeiomba isiingilie, na nimeomba haki za binadamu wasiingilie, na TFF na CAF na FIFA wasiingilie, na wasipofanya hivyo na wakata wao.
Watu wanasema unafikiri Simba wamekuja wamelala uwanjani ama unajiamini kupitiliza?
Najiamini kwa uongozi wa Yanga na kikosi cha Yanga, alafu nakuja kuangalia B na iangalia Simba. Wachezaji wa Simba nahisi wana maradhi, watakuwa kabisa wana TB, watakuwa na wana typhoid. Wanachezesha wazee. Ndugu waandishi wa habari, wajue kabisa wachezaji wa Simba wote ni raia, wamesajili raia, Onana raia. Nani huyu hapa Tibazokinza raia. Chama alikuwa mchezaji nyuma, sasa hivi kama raia. Ila Yanga na wachezaji nina Aziz Ki. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi cha Mamelodi na Simba. Huu ni huu.
Ngumu.
Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Makoro. Sio kama nielewa hapo? Nikiangalia hapa round about hapa Ucho, yani hawapiti. Simba leo watagombana wao kwa wao. Leo wanasema kuna vita kati ya Urusi na nani? Sisi tukishawabomoa chuma 5 au 8, tunaenda zetu kulala, tunawachia mzigo. JB kasema, so mimi. Na tunawabomoa. Simba nakufa. Simba mpaka ije simame, sio leo wala sio kesho. Labda mtoto wangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 38 ndio Simba itasimama. Namuweka Eda Simba. Ndugu mwandishi wa habari, Simba sio timu. Hata hawa mateja wakiandaa timu hapa wakavaa jezi, Simba akaingiza kikosi anafungwa. Sasa Chama ni mchezaji? Ndugu waandishi wa habari, Chama ni mchezaji? Wewe unamchukua Kanuti unamvalisha jezi ya Simba, anaenda kuchezea Simba. Unataka Simba yako iende mbele. Unachukua nani Chama katoka Ahali unamvalisha jezi. Saido mimi namwacha Mwali unamvalisha jezi. Alafu unajua sema Simba imesimama. Huo ni uongo. Sasa nataka nitoe, niombe serikali. Serikali tafadhali nawaomba. Mkiona Simba imefungwa naomba mtamke kuwa mwambieni matrafiki kwamba mkimwona shabiki wa Simba anaendesha bajaji, daladala, pikipiki, wamnyang'anye funguo, wataua watu. Simba leo akibomolewa, wana Simba wote duniani wataharibika kisaikolojia. Inabidi sasa uongozi wa Simba uwatafute madaktari bingwa au madaktari wapite kila nyumba kama sensa. Wakimkuta mshabiki wa Simba wampe ushauri na sawa, watibu akili waziweke sawa. Simba mpaka leo wameharibika kisaikolojia, akili zao sasa hivi zimefanyaje?
Imepinda.
Zimepinda. Emediali anakaa kwenye vyombo vya habari anaanza kuwadanganya
Ahmed Ally.
mwenye roho ngumu aje Simba tutasimama. Emediali sasa na mfanyakazi wa ndani anapewa katoto, mama yake anaenda kufanya kazi, katoto anakapa nani pipi hii, mama atarudi. Uongo, Simba ni mbovu. Emediali asiwadanganye nyinyi watu wazima. Simba wakitaka isimame, washabiki wa Simba wafanye kitu hiki. Washabiki wa Simba wote duniani waandamane Kariakoo, wakivaa nguo hawatawasikiliza. Wavue nguo zote mpaka mali ya serikali ionekane duniani. Sasa viongozi wa Simba wakiona sasa hapa itakuwa baraa. Simba ndio itasajili wachezaji kama mimi nilivyosajili. Lakini wakiongea na nguo hivi, Simba haitasajili. Waandamane wakiwa utupu wa mnyama ndio Simba itasajili. Na hapo pia waende wapewe Simba mpaka na mafuta ya upako, sijui watoe mapepo. Simba imeisha kwisha. Mimi hapo unavyoniona nimejenga nyumba Mikese kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba inavyozidi kuwa mbovu mimi napata maisha na nenepa, watoto wa kike kibao. Simba ikifanya vizuri mimi nafilisika. Yanga ikifanya vizuri mimi nakuwa bosi. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, utajiri na upato wa Simba kuwa mbovu uendelee vile vile. Naomba Simba ishuke daraja kabisa, mimi nizidi kuongea nipate maisha. Nilienda juzi kuna TV au niseme nilienda Wasafi mimi wakanipa milioni 1 kwa ajili ya kumponda Simba tu, wao wanafurahi tu. Mwenyezi Mungu asante jamani, nimenunua mpaka bodaboda kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Yo chokabo joba tata na bama wewe mawe nishemererwa.
Hapo ndo umesemaje sasa?
Ya inafurahi. Hey.
Lakini watu wanasema pia Benchika ameshawasoma vizuri ninyi. Watu wanasema Benchika ameshasoma vizuri Yanga na leo lazima awapasue, hawezi kubali kufungwa siku ya leo.
Unajua siku zote Bibi harusi akiwa amepambwa, halafu sasa hajapendeza, inabidi DJ aweke nyimbo nzuri aonekane mzuri, ndio utasikia mimi na wewe damu damu, mimi na wewe tirili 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 tirili. Uongo, ili nyimbo inaonekana bibi harusi ni mzuri. Benchika ni mzuri, lakini kikosa alichonacho ndio kinamwangusha Benchika. Simba narudieni tena, msipoandamana mkiwa utupu wa mnyama, Simba haitasimama. Inabidi waandamane wakiwa uchi wa mnyama. Simba ndio itasimama, na penyewe sio kusimama kupita Yanga, ndio itakuja kushika nafasi ya pili. Sisi kipindi tukiwa tunanyanyua kombe la klabu bingwa, kombe la ndani Simba watanyanyua kinu cha kutuangia visambu, au waende kwa Morapo wakakate kichwa kile ndio kiwe kombe lao. Hiyo ni comedy kidogo kidogo, si unajua watu kwenye mitandao wanataka kufurahi. Hiyo ni comedy kidogo. Narudiani tena, Yanga nikiwa nanyanyua kombe la Azam, Simba aenda akachukua kombe ile kapu ya kujisaidia watoto wale, inyanyue juu, comedy na yenyewe. Ila Simba ni mbovu, imeachisha mpaka ndoa za watu. Simba imekuwa mbovu, mimi nazidi kuwa boss. Simba mbovu, mimi nakuwa boss. Na vile vile endelee. Leo ni Simba na Yanga kinachapwa chuma 8.
Sawa, asante sana.
Na mimi nashukuru pia.
Kwa ahadi yako iko pale pale.
Au niongeza nyingine hadi?
Ongeza na nyingine.
Mtaitunza? Ya leo? Mtaitunza?
Tunaitunza.
Mtaitunza? Sasa sikiliza. Washabiki wa Simba, leo mkishinda hii mechi, nitachukua speaker. Unajua speaker? Nitaweka nyimbo zote, nitavua nguo zote, nitaenda kwenye roundabout. Kwanza nitaoga nikiwa utupu.
Wakishinda.
Wakishinda. Nitachukua zile nyimbo, nitapiga taarabu, nacheza nikiwa uchi. Koma, koma kunifuatilia, nina mume wangu nchani, nani asiyemjua? Nikitoka hapo niko utupu, nacheza ngororo nikiwa utupu, ngororo na mali ya serikali na yumba, ngororo, ngororo. Na serikali ikifika pale sinipeleke Mirembe, kajua labda mimi ni chizi, nitakuwa natimiza ahadi, na maana yake isiingilie. Hiyo ahadi itunzwe na itupwe kule. Simba leo tukiwafunga tutawanunulia vipipi vya kuwabembeleza bembeleza, na tutawanunulia zile CD nzuri wakaangalia kwenye TV wafurahi nyoyo zao, kwa kuwa leo wataumia. Kwenye soka Simba wasiwekeze nyoyo washabiki. Ni bora washabiki wa Simba sasa hivi wakasikize Bongo Flava ambao Diamond anaimba vizuri.
Kuna hii kauli ya adabu ya ina mwenyewe.
Hakuna adabu ina mwenyewe sasa hivi aliyoshikilia vyuma ni Yanga. Kati ya yai na jiwe kinachomponda mwenzake ni nani? Si yai, jiwe linaponda yai. Simba leo anakufa, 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 atake asitake.
Nataka kusikia ahadi yako.
Nataka ahadi.
Ndio.
Wana Simba mnataka ahadi.
Weka ahadi.
J J J J J. Niweke ahadi. Chonka bojo batata na bama we inywe. Inywe bakazi, inywe bashaija ba Bukoba. Aba Bukoba hadi hadi hapa hii hadi inakuja. William iko wapi? Hiyo wazee wanakuja, wazee wazee we. Hadi naweka hadi. Naweka hadi.
Weka hadi.
Naweka hadi. Nirudie ile ile.
Weka hadi.
Nikusubiri, namwambia mwalimu. Mwalimu.
Weka hadi.
Sema hivi. Simba leo akifunga hata goli moja au tukisuru au akapiga pasi, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue maji wayachemshe. Maji yachemke we. Hayo maji yachemke.
Wanasema toa ahadi nyingine, maji hawezi kupata uwanjani.
Nibadilishe ahadi.
Wanasema badilisha ahadi, maji hawezi kupata uwanjani.
Niweke ahadi nyingine.
Weka ahadi.
Basi hapa ndio ifanyike sasa. Ifanyike. Naomba washabiki wa Simba kwanza sasa hivi waende wakanunue nyama. Zile nyama zina vistiki vile virefu. Wataponiona mishikaki ile. Wataponiona wasionee huruma. Wanichome chome kwenye matumbo huku, wanichome mpaka kwenye uso, wanichome chome kabisa.
Unakubali kuumia? Unakubali
kuumia? Niumie ili hadi itekelezwe. Kwa kifupi Simba mbovu. Simba mbovu ndio maana naweka hadi. Au wanunue petroli. Au wanunue basi double kick. Ile double kick wake kwenye ndoo mpaka ijae. Wataponiona waninyweshe hivi.
Wewe mlevi nini unataka?
Mimi sio mlevi, naambia kwamba Simba haitasajili. Sio hela.
Shetani wa Yanga.
Naam.
Naomba nikuulize mwisho kulingana na muda. Kwenda kutokea jioni hii ya leo. Maana yake sasa hivi tunapozungumza na ambacho kitakachotokea jioni vitakuwa ni vitu viwili tofauti. Kinachokwenda kutokea jioni ya leo na namna hali itakapokuwa, kinakwenda kutokea nini?
Leo kinachoenda kutokea kwa Mkapa jioni ni furaha ya wanayanga wote duniani. Na leo kuna kitu kitatokea, huzuni wa msiba mkubwa wa wanasimba.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play, kwa maana ya kwamba ni mchezo wa kirafiki. Lazima umpongeze mshindani wako, lazima umpongeze Mtu ambaye unacheza naye. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports, kwa sababu tayari ushaongea na mashabiki wa Yanga.
Washabiki wa Simba, ili Simba yenu isimame inabidi muandamane, mvue nguo za jumba kizi na boxer. Hii Ajira Zetu katika TV ambazo mpaka Saddam Hussein alikuwa anaiangalia, Obama anaiangalia, ni hii TV. Hii TV ni nzuri kuliko Wema Sepetu. Naomba na yenyewe iangalie.